Sana TV.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'ati at-tamma, salatu al-qa'imati sayyidina Muhammadin wasila fadilata darajat rafi'a wa ba'athahu maqama mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Sallallahu alaihi wasallam.
Tuko katika mfungo sita mwezi aliozaliwa Khairul Anam, mbora wa viumbe wote, ambaye kupitia kwake tumekuwa Waislamu. Lau si neema ya Mwenyezi Mungu tungekuwa katika watu wenye kuabudu masanamu, tungekuwa tunakula visivyoliwa, tunaishi maisha yasiyofanana. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina Faanzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina nahnu ula ja'uka muslimina inna da'unaka istajib amina. Lau si yeye Mungu kupitisha nuru ya Uislamu kwa mtume wetu Muhammad, tusingekuwa katika nuru hii ambayo tunaiona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma mtume kama alivyosema hivi, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sasa Mwenyezi Mungu katoa neema kubwa kwa waumini pindi alipowatumia mtume kutoka katika nafsi zao, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasha na tabia zote mbaya, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na yuwafundisha hicho kitabu na hikma, japo kwanza kabla hapo alikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa. Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili kwamba lau si yeye tungekuwa katika wale pengine wanaoabudu ng'ombe. Bali mimi nishawahi kukutana na watu nilipokuwa chuoni, watu wakiabudu sehemu ya siri ya mwanamke ndio Mungu wao katika baadhi ya nchi. Akasilimu mtu yule, tukawa naye chuo kikuu cha Madina tukiwa tunasoma. Kwa neema kubwa sana tuliyoipata, na shukrani kubwa na dua kubwa tuwaombee wazazi wetu waliotulelea Uislamu zama hizo zote mpaka si tukaukuta, wala kamwe tusiwe katika wale ambao wanawatukana wazee wao na kuwasema vibaya wazee wao, kumbe wao ndio waliowafanya leo wawe Waislamu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Tuwe katika wale ambao tunataja vizuri hao wa mwanzo waliopokea Uislamu wakaudumisha mpaka baba yako na mama yako wakawa ni Waislamu. Lau si neema hiyo, pengine ingekuwa mahali pengine. Ndugu zangu, tuko katika kipindi cha mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dunia nzima itakuwa ina vikao mbalimbali vya watu kukutana kutaja sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vikao ambavyo katika zama zetu za sasa vimepewa jina la Maulid, lakini ni kikao cha kutaja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusieni nyote msiache kuhudhuria katika vikao hivyo ili muweze kusikiliza sifa za Mtume, na mtoke nyumbani mkiwa mmenuia kwamba tunakwenda kuchota, Mungu niambukize sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kupitia yeye, kama ambavyo Mtume Muhammad mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mna nyinyi kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo kizuri, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye ana uhakika wa kwamba atakutana na Mwenyezi Mungu na atakutana siku ya Kiyama. Kutoka katika sifa za Mtume Muhammad kuna mengi ya mtu kuweza kujifunza. Ndugu zangu, tuko katika kipindi ambacho hivi sasa mawimbi yanagongana katika vyombo vya habari, ambao wanahimiza kama mimi nilivyohimiza kwamba twendeni tukasikie mawaidha na sifa za Mtume na tujitahidi kuweza kumuiga Mtume. Na kuna wale ambao wanakuja na kusema hakuna maulidi, na kwamba maulidi eti sio jambo la dini, ni jambo la kuzua.
Mpaka wengine wamefikia katika hatua ya kutaka kuwakufurisha wale wanaohudhuria katika maulidi. Na mawimbi hayo ni makubwa sana kiasi kwamba yanaweza kuwafikishia watu wengine kupotea na wakashindwa kujua ukweli uko wapi na wakachanganyikiwa. Katika hutuba hii ya leo kwa uchache tutaeleza usahihi wa maulid na kwamba hayana neno lolote, bali ni nguzo miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu. Wachilia mbali kwa kwamba ni halali au kwamba inajuzu, bali ni msingi miongoni mwa misingi mikubwa ya dini ya Uislamu. Nataka ujue kwamba ni msingi mkubwa kuliko misingi mingine yote iliyopo, bali ndio msingi namba moja katika misingi ya dini ya Kiislamu. Ni pale ambapo unapogundua kwamba mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka atoe shahada, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake, mja wake na mtume wake. Hatofikia mtu kutoa ushahidi huo mpaka amjue Muhammad kwa sifa zake. Ikiwa mtu hawezi kuingia kwenye Uislamu mpaka amjue Muhammad na sifa zake, amjue jinsi alivyo, basi ni wajibu na ni jambo ambalo halitakiwi lipingwe na yoyote, kikao chochote au namna yoyote ambayo inamfikishia mtu kuweza kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho kinachowapa tabu watu ni kule kulitafuta neno maulid. Wakasema neno maulid ndilo linalowafanya waseme hayakuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba maulidi hayakuwepo kwa msingi huo. Ni kweli pengine jina la maulid halikuwepo, lakini maulidi ni nini? Fungua kitabu chochote cha maulid chochote ulimwenguni, kitabu chochote cha maulid, Albarzanji, Almanawi, Simtu Durar na nyingine zote, ukichukua vile vitabu ukavifunua, utakuta ndani yake vimetaja sifa za Mtume Muhammad kabla alwilada, inda alwilada, baada alwilada, wa fi siyasatihi wa qiyadatihi. Utakuta kwamba maulidi ndani yake imetaja sifa za Mtume Muhammad kabla ya kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, baada ya kuzaliwa na yaliyojiri baada ya kuwa yuko hai katika maisha yake. Kitabu chochote cha maulidi kinataja mambo hayo na hakina maudhui mingine ila ni hayo. Ifikie tu watu wakindania hii sifa umeizidisha zaidi, sio ya kwake hii, lakini mwingine aseme hapana, ni ya kwake, wewe umeelewa vibaya. Lakini kitabu cha maulid kinataja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwaje maulidi yawe hayakuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa yenyewe maulidi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume alikuwepo? Hakika watu wameteleza padogo, wakajikuta kwamba wametoka katika mistari. Ikiwa taarifu ya maulid au definition ya maulid ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi maulidi yalikuwepo tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bali kabla yake Mtume. Ikiwa yule Mtume alipokuwa amekwenda kufanya katika biashara katika msafara wa Sham, akawakuta Wayahudi, yule Padri Bahira alipomuona akajua huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, usipite naye huku, watamjua, watamfanyia uadui, mrudishe ili aende awe salama. Hii ni dalili kwamba maulidi ilisomwa hata kabla mtume hajazaliwa. Zikisomwa sifa za mtume kabla mtume hajazaliwa, innahum yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, hakika mtume wanamjua kama vile wanavyowajua watoto wao wenyewe. Zilikuwa ni sifa za Mtume Muhammad ambazo zilikuwa zinatolewa Huko nyuma kabla mtume hajaondoka. Wama min nabiyin, na hakuna nabii yoyote ila alisoma maulidi kwa kueleza sifa za Mtume Muhammad kwa watu wake waweze kumtambua. Hiki ni kipindi cha kuhudhuria maulidi, kumjua mtume wetu, na haipasi tu kumjua ikatosha, bali kumjua na kumpenda na kumthamini mpaka ufikie kumpenda kuliko unavyoipenda nafsi yako. Anasema imekuja katika hadithi kwamba la yu'minu ahadakum hatta akuna ahabba ilayhi min waladi wa walidi wa nasi ajmain, kwamba hatokuja mtu, hato la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ni mwenye kupendwa na nafsi yake kuliko anavyompenda mwanawe, anavyompenda mtoto wake, anavyopenda watu, hata nafsi yake anavyoipenda. Na hakuna kitu ambacho kitakufikisha wewe kumpenda mtume namna hiyo ila ni lazima ulewe sifa zake njema ambazo mtume anazo. Tukienda kwa Mwenyezi Mungu tukiwa hatujafikia katika hatua ya kumpenda mtume kuliko tunavyozipenda nafsi zetu, tutakuwa tumefika mbele ya Mungu kabla hatujaamini. Na tu hakuna njia nyingine ya kufikia katika kumpenda mtume kwa kiasi hicho ila kwa kulewa sifa zake. Utakapolewa sifa zake ukazielewa vizuri, ndipo utakapompenda. Na kwa sisi ambao hatukuwahi kuishi naye, tunalazimika kusoma vitabu vya sera zake, maneno mazuri, vikao ambavyo vinaeleza uzuri wa mtume na hikma zake, ili tufikie kumpenda kweli kwa kumpenda. Akhilaya inshatta alhabibu wa rabuhu wa azza talaqihi wa naat manaziluhu wa fatakum an tanduruhu biainikum fama fatakum bisami fahadhi shamailu. Enyi ewe ndugu zangu wapenzi wangu, inshatta alhabibu, kama mpenzi Mtume Muhammad, shatta amekuwa yuko mbali sana na wewe, hukuweza kuishi naye. Wanaat manaziluhu, na nyumba alizoishi zimekuwa mbali kuliko pale ulipo wewe. Wafatakum an tandhuruhu biainikum, na ukashindwa kumuona kwa macho yako. Fama fatakum bisam'i, mtume hujamkosa kwa sikio lako, umemkosa kwa jicho lako, lakini hujamkosa kwa sikio lako. Fahadhi shamailu, hizi hapa, haya ogelea katika sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wanadai watu kwamba mtume hajaamrisha kama maulidi, taarifu yake nilivyoitoa hapa na hakuna wa kuipinga, ni sifa za mtume. Basi mtume mwenyewe aliwahi kusoma maulidi. Nimesema maulidi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama maulidi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtume mwenyewe kasoma maulidi pia, na kaamrisha isome maulidi, na kahudhuria katika maulidi. Unasema nini juu ya pale aliposema ana sayyidu walad adam wala fakhar, ana kadha wala fakhar, ana kadha wala fakhar? Mtume akiwa anaeleza sifa zake mwenyewe, mimi ni fulani wala fakhar. Alafu tutakuishi vipi katika zama ambazo watu wanawasifia watu wao mpaka wanawaona ni waajabu? Sisi sifa za mtume wetu sizitaje? Lakini ndio yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihudhuria katika kikao ambacho Kaabu bin Zuhair alikuja, na mimi ile nahesabu kama ni maulidi miongoni mwa maulidi ilizosoma mbele ya Mtume. Kaabu bin Zuhair alipoitwa na ndugu yake Bujair akaja mpaka Madina, Abu Bakr Siddiq akamsimamia kuweza kumfikisha mbele ya Mtume ili ataje sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Ile ilikuwa ni maulidi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alihudhuria. Akaanza na kasida yake na banat suadu fal qawlu al-yawma matbulu mutayyamun ithruha, mpaka mwisho arfa'u muqbilatun ajza'u mudbiratun la yushtaka minha qisarun wala tulu. Akaenda mpaka akasema inna rasula la nurun yusabau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Haka Muhammad la nurun, Muhammad ni nuru yustabau bihi, watu wanaona na kuitambua njia zao kwa sababu ya nuru itoka kwa Mtume Muhammad Muhannadun min suyufillahi maslulu, akasema ni upanga mkali. Wakati ule panga za India ndio zilikuwa kali zaidi. Mtume akamsahisha akasema, usiseme muhannadun min suyufillahi min suyufil hindi maslulu, sema muhannadun min suyufillahi maslulu. Fa akamsahihisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya neno lile, lakini hakumwambia watu kusanyika na kumsifia Mtume ni haramu. Ingekuwa ni haramu angemkataza yeye. Tuko katika kipindi ambacho amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipindi ambacho sisi tuzibebe sifa zake na tuamue kuzifata na tuzitekeleze, kama ambavyo Mungu kama atanijalia katika hotuba ya pili nitaeleza baadhi ya sifa na wayatul maulidi na sifatul rasuli sallallahu alaihi wasallam alizosifiwa katika maulidi nyingine ambayo mimi nimeipa jina la Maulidi al-Hujurati, ambapo Hassan bin Thabit alifikia kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja sifa zake. Utaona kama miongoni mwa sifa zake ni yeye kufatwa na watu ambao ni watu na wafuasi wake kuwa ni watukufu zaidi na wenye uwezo zaidi ambao hawashindanishi na yoyote. Basi kwa mtindo kama huo tutie nia katika maulidi hii kuzaliwa kwa mtume huku, tupate watoto ambao watakuwa na sifa kama zile walivyokuwa nazo maswahaba katika zama zake, na atakifanikiwa kulifanya hivyo kafuzu yeye hapa dunia na kesho akhera. Wallahu tabaraka yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah ayuha almu'minun. Kutokana na umuhimu wa jambo hili kuliweka sawa, na kutokana kwamba khutba kama hii haiwezi kutosheleza kueleza undani wa jambo hili, na kutokana na kwamba jambo kama hili limezidi maneno mengi, na pengine wengine wanaweza kuwa na maswali wanashindwa tu kwamba khatibu azungumza, fala takallamanna ahadun minkum, asizungumze mmoja wenu, hawezi kuuliza swali. Baada ya swala ya maghribi leo hapa msikitini tutakuwa na muhadhara ambao utazungumzia uhalali wa hili jambo lilisemalo la kwamba maulid ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na sisemi kwamba katika zile nguzo tano za Uislamu, ni mhimili miongoni mwa mihimili mikubwa ya Uislamu, kwa sababu kumjua mtume na kumkubali ni mhimili miongoni mwa mihimili ya dini ya Kiislamu, na vikao kama hivi ndivyo ambavyo vinapelekea watu kumpenda mtume, kweli wa kumpenda. Kwa hiyo tutakuwa na mhadhara hapa baada ya swala ya maghribi hapa msikitini, kwa mwenye kutaka kulijua kwa upana na kupata kitini kilichoandikwa kwa maandishi akaondoka nacho yeye mwenyewe kwa ajili ya kwenda kurejea na kujua, na baadaye akiona ulize maswala yaje tena aulize. Tutakuwa na mhadhara huo, na napenda wote tulioko hapa tuhudhurie ili tulijue wazi hili jambo. Hakika jambo hili limepelekea baadhi ya watu kukufurishana wao kwa wao, na limepelekea kuugawa umma wa Kiislamu, hali ya kuwa ni jambo ambalo halina tatizo lolote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingekubalika na umma kama sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manakibi yake na shamaili zake zilikuwa hazitangazwi, zilikuwa zinatangazwa katika zama zake, zikitangazwa na Waislamu, zikitangazwa na wasiokuwa Waislamu, wakitangaza mara moja.
Imetokea kwamba alitokea Arabiyu mmoja akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta baina ya milima miwili kumejaa kondoo, wamejaa milima yote ile milima. Akasema ya Muhammad atini shata minha, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nipe japo kijibuzi kimoja. Mtume akamwambia nimekupa mbuzi wote hawa waliopo baina ya milima miwili. Yule Mwarabu akatoka apiga kelele, ya nas ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yati ataan la yakhsha alfaqra abada. Mfateni Muhammad, mkubalini, ni mtume ambaye atoa kutoa ambako haogopi kupata ufukara. Ile ilikuwa ni maulid iliyosomwa na mtu ambaye sio Muislamu, akaeleza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwalingania wenzake wa wasilimu. Walid ibn Mughira aliposema walakad samitu anifan kalama, wallahi nimesikia kutoka sasa hivi maneno laisa min kalami insi wala albashar jini wala albashar, nimesikia maneno ambayo si maneno ya binadamu wala jini. Innaha la halawa wa inna alaiha la talawa wa inna alaiha la muthmir wa inna asfalaha la mughdik wa innaha ta'lu ya'lu wala yu'la alayhi. Nimesikia maneno ambayo wallahi ukiangalia yale maneno ni utamu mtupu. Ukiangalia juu yatoa matunda, ukiangalia chini yabubujika maji. Hakika hayo ni maneno ambayo hakuna maneno anaweza kuwa zidi yake. Ile ilikuwa ni maulid aliyesoma Walid ibn Mughira kwa makafiri. Tena wakamwambia waihak, sema jambo, usiposema umetumaliza, kwa kutaja sifa za mtume kwa sura kama hivi. Swabata ya Walid wala tasba'anna quraishu kulluha, sema neno la sivyo Makuraishi wote watabadilika. Ndio akasema innaha sihrun yu'thar. Baada ya pale ndipo mtu wa Mungu naye akamkasirikia kwa kuficha ukweli wa ule, akasema sausrihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar, mpaka mwisho. Utakuta kwamba sifa, maisha yote ya mtume ilikuwa ni sifa tupu za mtume, lakini ya kutosha kwamba maulidi yalikuwa zama za yalikuwepo zama za mtume. Ikiwa maulidi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi maulidi yalikuwa zama za mtume, na mwenyewe mtume mwenyewe ameamrisha watu wasome maulidi. Hayakuwa lipo lisemalo katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi ambaye anasema hivyo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadau lihassana mimbaran fil masjid yaqumu fihi qa'ima yunafihu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana yaqulu inna ruha al-qudus la yu'ayyidu Hassana ma nafaha an Rasulillah. Akaeleza kwamba alikuwa Hassan bin Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbali ya khutba ya mimbari ambayo asimama yeye kuhutubia siku ya Ijumaa kama hivi, lakini akiweka mimbari nyingine ambayo anasimama Hassan bin Thabit yaqumu fihi qa'iman, anasimama katika ile mimbari akiwa wima, yunafi an Rasulillah, akiwa anamtetea Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kutaja sifa zake njema. Na Mtume alikuwa anasema kwamba hakika Ruhul Qudus, malaika, lianna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuayidu Hassana, Mungu humpa nguvu Hasani kwa kitendo kile cha usomaji wa yale maulidi, biruhul Qudus, kwa kumtuma malaika Jibril ampe nguvu, ma nafaha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, muda wa kuwa yuamtetea mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Akhilaya inshatta alhabibu wa rab'uhu wa azza talaqihi wa na'at manaziluhu wa fatakum an tanduruhu bi'ainikum fama fatakum bis-sam'i fahadhi shamailu. Katika zama zetu sisi inabidi tueleze zaidi sifa za mtume kwa sababu hatukuwepo. Basi enyi wapenzi wangu, ikiwa makazi ya mtume hamtokuja yaona, yako mbali na nyinyi, na hata mfanyeje hamwezi kwenda hata katika mji aliyoishi yeye, mkawa mmemkosa mtume kumsikia kwa matendo ya kumuona kwa macho yenu, basi hajawakoseni mtu, hamjamkosa mtume kwa masikio yenu. Tegeni masikio yenu msikilize sifa za mtume wenu Kwa sababu mmeamrishwa na Mola wenu mumwige sifa zake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa innahu wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakika mna nyinyi kutoka kwa Mtume Muhammad kiigizo kizuri, na bila kuziiga sifa zake mtakuwa sio katika wapenzi wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad kwa kiwango kikubwa ameshusha aya katika Qur'ani ambayo yamwamrisha mwanadamu amsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa daiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat, tutahhiruna biha min jami' sayyiat, وتقضي biha jamil hajat, وترفعنا بها على الدرجات, تبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات في الحياة وبعد الممات. وارض اللهم عن باقي عن الخلفاء الأربعة المهديين من بعده أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. Mwenyezi tutakuomba ya Allah, ati nufusana taqwaha, zipe nafsi zetu uchaji wake, wazakiha, na zitakasha, anta khairu man zakaha, akawa ndio mbora kuweza kutakasha nafsi, wa innaka waliyuha wa maulaha, na ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake, ya rabbal alamin. Na Mwenyezi Mungu takuomba tuwe waigaji wazuri wa sifa za Mtume Muhammad. Kipindi hiki cha kuzaliwa wewe ni sababu ya sisi kuongoka zaidi, ya akramal akramin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalie nchi yetu ya Tanzania iwe ni amani. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naomba Mwenyezi Mungu aonyeshe haki katika vazi lake la haki na mruzuku kuifuata, na muonyeshe batil katika vazi lake la batil na mruzuku kuepuka, na umlinde na kila ambaye anamtakia ubaya, ya akramal akramin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa dua hii tukufu tunayoomba, ya Allah, na mawaidha haya mazuri tunayatoa, Mfalme Muhammad Sadis ambaye amejenga jengo hili, ya Allah, naomba naye umpe kipande kubwa la rehema zako na msamaha wako na uongozi wako, kila ambalo tunaliomba hapa naye asilikose. Na kwamba Mwenyezi Mungu pia, ya Allah ya Karim, usibariki nchi zote za Kiislamu duniani. Mwenyezi Mungu zifanye ni nchi za amani zenye utulivu, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al haya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a ya Karim ya Rahim. Bi ba'd Allah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salah.